Pamoja na wananchi wenzangu, tukutane kazini. CCM oye!
CCM oye! Haya, mkija nimesema nyie wagombea wa ubunge, itifaki yenu ya meza kuu nimeshaitambua kwa niaba. Mkija ongeeni moja kwa moja. Anayefuata hapa.
CCM oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi naitwa Lengai Ole Sabaya na ni miongoni mwa watiania 22 ambao hawakuteuliwa kama mtoto wako Kambarage mwenye makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nimekubaliana na maamuzi, maana ili li CCM ni likubwa sana kuliko mtu mmoja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nimekuja tu kuambia kwamba maamuzi yaliyofanywa na hicho Chama cha Mapinduzi ambacho ama niwepo mtaani au nikiwa diwani au nikiwa mwenyekiti wa mkoa au nikiwa gerezani kinabaki kuwa chama bora, nimekubaliana nayo kwa 100%. CCM oye! Huyo mliyemteua mwenyekiti kati ya watu 22, hiyo kazi hamkuifanya ninyi wala sio kamati kuu, lakini mwaka 2025 Mungu mwenyewe alikuwa anajichagulia watu wake, na katika watu wake Dr. Lukumai ndio mtu kwa ajili ya Arumeru Magharibi. Dr. muombe makamu mwenyekiti wa CCM Taifa kabla hajaondoka miaka yako 5, maana inaonekana utashinda kwa hali hii. Akirudi tena hapa kusiwe na vumbi, hakikisha watu wa Ngaramtoni sokoni wamejengewa kitu cha maana kwa miaka 5. Makamu mwenyekiti, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nilipenda sana kuteuliwa. Nilipenda sana kuwa nimekuwa mimi ndo nagombea hapa leo. Lakini makamu mwenyekiti, ninajua mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko mipango ya wanadamu. Na ninyi wana CCM, kila mtu anaongea kutokea upande wake. Aliyekaa sehemu za maaskofu anaongea kama askofu. Aliyekaa kwa wachungaji anaongea kama wachungaji. Lakini makamu mwenyekiti, huu ndo mkutano wangu wa kwanza mimi nahutubia kwa miaka 5 toka nitoke gerezani. Sasa kwenye mkutano huu nawaambia hivi, nisikilizeni na nyewe wagombea wenzangu muelewe. Nawaambia hivi, hata huko gerezani ambapo mimi nilipelekwa, sikwenda, tulikuta karibu maabusu na wafungwa 2,000, lakini wakati tunatoka tuliwaacha maabusu na wafungwa 84 peke yake. Nisikilizeni, mna watoto wenu, mna wadogo zenu, mna ndugu zenu walikuwa jela. Hao wamesaidiwa kutoka kwa sababu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameweka sheria bora, amewakimbiza polisi, amewakimbiza DPP na haki inatendeka. Sasa kama huyu mzee Lukumai leo mnampa Dr. Samia ili aweze kumwambia matatizo ya Arumeru Magharibi, kata 27 mtakuwa mmesaidiwa. CCM oye! Nimesimama kuambia makamu mwenyekiti, nimesimama kukuambia mwaka 2015 CCM walikuwa wanaogopa kuvaa hizi nguo za kijani, kweli au si kweli? Mwaka 2015 hamtembei na bendera, kweli au si kweli? Mimi natoka chuo kikuu, makamu mwenyekiti na msaidizi wako Gewa Rashidi nimemwona hapa. Wakati huo CCM ilikuwa inaona aibu kupita barabarani, kweli au si kweli? Mabadiliko haya ni kwa sababu ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ninyi wananchi toeni nafasi nyingine, maana mama anaenda kumalizia kazi aliyoanza kwa kishindo. Mungu awabariki sana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.